Pewa sifa. Haleluya. Ambia jirani yako lazima utulie ufundishwe. Wacha kuwa unajua kila kitu. That is why we are here. That's why we have our father here ambaye anasimamia hapa. Unaweza kuwa hata maybe umemshida na miaka, but amewekwa hapa kwa sababu kuna kitu inafaa akuelekeze. Naomi akaambia Ruth, si nikutafutie Bwana, si nikutafutie mahali pazuri kuliko hapa. Naye Ruth maana alikuwa tayari, akakubali kutii. Shida kubwa tunakuaga nayo wapendwa, ndio tusiweze ku come back to our life again. Nimekuambia ujumbe wetu ni kwamba you need to come back, ni kwamba hata kama ume come back to your senses, unajua kila kitu. Sasa anatuambia nini? Aende na huko. Hata kabla azaliwe si tulikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu hawezi kukutoa mahali alikutoa. Me, I pay fare for me and my family for 8 years to come here. Maana nilijua Mungu hawezi nitoa huko kuote kama hakuna kitu anataka kunifanyia. Nikanyenyekea chini ya mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza sema ni kuliga, but me I know. Niligharimika, hata mimi niligharimika na nikanyenyekea. Na Mungu hizo ndio mambo huangalia. Ruth akaambiwa ya kwamba sasa huo Boaz ni wa habari zetu. Na sasa juu siku wa leo anaingia pale, wewe enda mahali pale. Kazi ya mentor ni kukushauri na kukuonyesha hapo mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Pastors kazi yake ni kuonea mbele. Pastors have a inner eye ambayo inaonaga future. Na ndio husaidia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisikia akikwambia acha kwenda na hii njia, wacha kwenda na hiyo njia. Ukisikia akikwambia fuata, wewe ti, wewe jifanya mkubavu. Kwa nini haukwenda mahali kwingine? Kwa nini haukwenda na kwa watu wa your age mate? Bwana asifiwe. Haleluya. Na utasadika katika jina la Yesu. Nasema hivi, we should listen to those who are beyond us in knowledge. Mentor or mentees, hawa watu wanakuwa pamoja, lazima awe ako mbele yako. Lazima kile, na Mungu hawezi weka Mungu in front kama hakuna kitu ameweka mbele zako. Mungu alipotaka kuokoa wana wa Israeli, aliambia Musa, aliita Musa, Musa alitua tu mtu kinachunga kondoo, kuja hapa. Musa akakuja, akaambiwa Moses, nimesikia kilio cha watu wangu. So Moses anajiuliza, sasa kilio cha watu wako na mimi inakujia wapi? Akamwambia, sasa wewe ndio nataka kutuma ukawatoe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akitaka kukusaidia anakupeaga mtu ambaye ako na knowledge kuliko wewe. Na ukiona umeamuka kama leo tumeamuka, si tuko hapa. Bwana asifiwe. Inamaanisha there is knowledge above. Bwana asifiwe. Haleluya. So who advise you? Sasa hapa unafaa ujiulize swali, who advise you? Angalia jirani yako na usimuongeleshe. Who advise you? Who is your mentor? Which step do you follow? Unakanyanga nyao za nani? Kila unafanyanga unafuata nani? Sisi hapa tuko Mountain of Peace. Tukikuangalia tunaweza ona ka kitu kanakaa Apostle Kenyatta mahali. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe angalia jirani yako na usimuongeleshe. Bwana asifiwe. Hiyo tabia yako tukiangalia, kuna mahali tunaonaga Reverend, our apostle, our dad, kuna mahali tunamuonanga. Kama hakuna, then kuna kasoro mahali.
Haujafanyika hapa, na so kile anatangaza hapa hautapata. Bwana apewe sifa. That's the step we should do. Mimi wakati nilikuja hapa, maana mimi niliogopa sana wahubiri wa Nairobi. I fear them. Moi anajua hivyo. Na hata Moi ni shida kumwambia huko mnaendaga huko mtapotea wote. Baadaye alikuja kuniambia mlikuwa mnaona. So nilifear, niliogopa. So wakati niliona ya kwamba there is something in our dad. Kuna mtu wale watu umefanya nao kazi ya Asha, nimewahi pea hii maneno. Niliambia kile kitu niliambia Mungu nikuja hapa nisaidie niweze kufuata Mungu vile Reverend Kenyatta, Apostle Kenyatta amefuata Mungu. Hiyo ndio kitu mimi niliomba. Na kutoka hapa nikaanza kuangalia tabia zake. Nyinyi mkiangalia mambo zingine, mimi naangalia tabia zake. Mimi naangalia tu vile anafanya mipangilio ya mambo. Kwa sababu nimeamua anisaidie. Ruth akaamua kusaidiwa na Naomi. So kila kitu anaambiwa anafuata. So unaweza kuwa uko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna waombezi hapa, wacha niguse hapo kidogo. Kuna waombezi hapa. Kama kuna muombezi mkubwa hapa ni Apostle Kenyatta. Bwana apewe sifa. Na kama kuna mtu wa kutoa dhabihu sana hapa ni Apostle Kenyatta. Sasa kama wewe ni muombezi na utoagi dhabihu, hiyo tabia ni ya nani? Haujafanyika, haujafanya akuwe your mentor. He's not your mentor. The mentor, mtu ambaye anakumenta, unafanyanga kile anafanyanga. Hata mimi ndio ilibidi nipende baba yangu, sababu sasa hata kwanza tukapata kesi yetu na yake ni kama zinaenda kufanana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mahali kesi unaona, si unasikia anasema kuna mahali alienda anasimama aone kama zina, afadhali yeye aliona. Mimi hata sijawahi ona na macho. Napaga, kuna siku nitapaga tu nitaenda. Si nimekuambia kile kilinizuilia. So Naomi akaamua. So nataka tuone ya kwamba who is your mentor? First Timothy. First Timothy. Hizi ni mambo ambayo nakwambia you need to come back again. Hizi ndio step unafaa kufuata. First Timothy, tutasoma chapter 4 mstari wa 6. First Timothy chapter 4 verse 6. Nasema, if you point these things out to the brothers, you will be a good minister of Christ Jesus, brought up in the truth of the faith and of the good teaching that you have followed. Huyu ni mtu anafuata Paulo, ni Timothy. Anaambiwa na Paulo, anaambia kwamba hizi mambo unaona nikifanya, hizi mambo unaona nikifundisha, ukizifuata utakuwa a good minister. Ni kwa nini hatuna a good minister in church? Kwa nini hatuna a good minister mahali tunaishi? Maana watu wamekataa kumentiwa. Watu wamesoma sana. Watu wametajirika sana. Watu wanajua sana. Paulo anaambia Timothy, hizi mambo, if you point these things, ha? Na kwingine anamwambia usisumbuke kuhubiri. Vile umesikia nikihubiri, hata ukahubiria watu. By the way, mahubiri imekubaliwa kufanywa piracy. Bwana asifiwe. Vitu zingine zote hazinaga piracy, lakini mahubiri iko na piracy. Paulo anaambia Timothy, hivyo umesikia nikiwaambia, enda ukaambia wengine hivyo. Na ukienda kuwaambia, Mungu anatoaga ni kitu kingine hapo katikati, unaona imekuwa tofauti kidogo. Bwana asifiwe. Tunaangalia who is a mentor. A mentor is someone you follow his instructions. Haro. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani kumekuwa kugumu? Bwana asifiwe. I'm also among you. Si mimi ni mtoto wenu, si mimi hapa, si tuko nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu pia tuangalie hiyo First Timothy chapter 1 verse 18. Inasema, Timothy my son, I gave you this instruction in keeping with the prophecies once made about you, so that by following them may fight the good fight. Bwana asifiwe. Hawezi pigana vita peke yako. You need a coach. You need a mentor. Bwana asifiwe. Timothy anaambiwa fuata hayo maagizo. Anaambiwa rusha gumi, gonga hapo.
Sasa ukiambiwa ugoge hapo, wewe ugoge teke, utaibuka na ushindi hapo kweli? Bwana asifiwe. Hallelujah. So for you to come back, you need a mentor. You need a mentor. Bwana apewe sifa. Na tunataka kuangalia, nataka kusomea maandiko mingi sana ndio uelewe. Tutadwela hapo Timothy. Hebu angalia Timothy cha Timotheo wa pili 3:10. Ndio tutoke hapo tuangalie point number 2. Jina la Yesu. Nataka tutamaliza hizo point zote. Inasema, you however know all about my teaching. Hiyo ndio mtu ambaye ni mentees, anakubali kutichiwa. You however know all about my teaching, my way of life. You should know the life of your mentor. By the way, kuwa mtu kama anakumenta, si kukuweka kwa meza, wewe ndio unaamua kufuata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mimi hapa kuna mambo mengi huwa ninasoma, hata kwa hawa viongozi. Kila mtu kuna kile mimi huwa nasoma kwa kila mtu. Mimi mambo ya kusimama na courageous, kuongelesha watu, kuwaitisha pesa, nimetoa kwa chairman. Na mtu ambaye hakufi moyo na hastuki. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie wa chairman makofi mazuri. Hiyo mimi nimetoa kwake. Na sababu pia yeye ni mjasiri, aliniweka ujasiri. So hata wakati nilikuwa namuongoza nikiwa chairman wake, hata yeye sikuwa namuogopa. Si ati heshima, unajua kuna kuogopa na heshima. So kuna vitu nilikuwa namwambia chairman, tutafanya hivi, tunaenda hivi. Ama nimedanganyana? Bwana asifiwe. Na nilisoma tu kwake. Bwana apewe sifa. Kila mtu hapa kuna vile unasoma kutoka kwa mtu. Unafaa kuwa unaangalia maisha ya mtu, unaangalia mafundisho yake. Wewe unafundisha kitu na tofauti. Ukitaka kurudi vizuri lazima ufuate. My purpose, faith, patient, love and endurance. Hauwezi fuata mtu wakati tu ni kuzuri. Hauwezi fuata tu mtu wakati tu ambako hata upendo inakosa. Hata wengine wakimchukia, you must abound him with love. Bwana asifiwe. Na wana wa mlima wa amani wale tuko hapa, na ninashukuru Mungu kwa sababu tuko na huo upendo, lakini tuendelee kuongeza huo upendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana ambaye tunafuata our mentor, our bishop, our apostle. Si tumemwona watu wamemfanya mambo mengine mazito, lakini tunampata anawahug na wanacheka pamoja. Love and endurance. Hii watu wanapoteanga sana hii ya mwisho. Bwana asifiwe. Nasikia mtu anasema, mimi nilikuwa napenda mtumishi wa Bwana sana, lakini hiyo mimi hapa siwezi vumilia. Endure. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Hiyo ingine utaenda kusomea nyumbani. Hiyo ingine 2 Timothy, ama weka hata hiyo tuangalie. 2 Timothy 2:1. Rudi hapo tu nyuma kidogo. Timothy alikuwa mfano mzuri wa mtoto ambaye anakubali kunyenyekea, ndio maana tunamwangalia sana. You then my son, be strong in the grace that is in Jesus Christ. Bwana asifiwe. Very important. Mtu mwenye unafuata kitu yenye unafaa kuangalia kwanza ndio umfuate, angalia kama anafuata Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiangalia uona huyu mtu anafuata Yesu, huyu mtu anafanya hivi juu ya Yesu, anafanya hivi juu ya Yesu. Sasa kutoka hapo, hata kama anaingia shimo, ingia na yeye, maana anafuata Yesu na wewe unamfuata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Your mentor unafaa kumfuata, maana unajua anafuata Mungu, anafanya vile Mungu anafanya. So akikwambia muende hivi, unajua yeye anaona, unajua ako mbele yako. Si tuliona kwamba ako na knowledge before you. Kwa hivyo ujue yeye anaona Mungu mbele, wewe unaona kotia. So wewe mfuate. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mkifika kwa Mungu mtafika na yeye katika jina la Yesu. So Ruth aliamua kunyenyekea, akafuata Naomi. Kile anaambiwa anafuata, hata walikokuwa Moab. Mwingine akirudi yeye aliamua atafuata nani? Naomi. Bwana asifiwe. Haleluya. Point number 2. Kama unataka to come back you again. Point number 2. Wash yourself. Wash yourself. Wash yourself. Twende hiyo Ruth 3. Twende hiyo Ruth 3. Sasa Nisema tutakuwa tukirudi hapo. Hiyo Ruthu 3 kuanzia hiyo mstari ya mbele tuendelee hapo mbele. Wash yourself. This means you don't live in the past. There is no future in the past. You have to move forward. Hebu tuende sasa, enda mbele, enda cha verse 2. Verse 2. Enda verse 3. Verse 3 now. Hii tulikuwa tumesoma. Inasema hivi, wash and perfume yourself. Ambia jirani yako, you need to wash yourself. Don't live in past. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuwekee hiyo Isaya, hiyo Isaya nilikuambia 43 18 19. Hii ni mambo hata mimi nimeifanya na imenisaidia. You need to wash yourself. Watu wengine mko na matope ya miaka 20. Wengine mko na matope ya sijui miaka ngapi. Vile tu ulifanywa. Inasema forget the former things. Do not dwell in the past. Bwana asifiwe. Forget the former thing. Sahau na mambo ya kale. Hata kama alikuita wewe ni ubu, haukumea mkia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama uliambiwa hauna akili, si tunaona uko na akili, si umeoga na umevaa na uko church. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza ingia kwa bafu aoge na avae nguo kama hana akili. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunaona uko na akili. Forget the former things. When you read the Bible, kuna kitu unafaa kuunderstand. Wacha kukimbia kwa hapo kwengine. Wachana na verse 19 kwanza. Shughulikia verse 18. There are people who live in the past. Yaani tuko hapa na hapa kuna mtu ako sasa tuko 2024. Kuna mtu ako 2019 na tuko hapa. Tuko 2024 na kuna mtu ako 2019. Na ndio maana tukasema tunafaa point ya kwanza, we came back to our senses. Huyu mtu ambaye bado anaambiwa, anaendewa, kuna mambo hawezi ona. Ukikaa in this verse, that means your life will never enter to another chapter. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So you need to wash yourself. Kubali ilifanyika. Kubali ulitupwa. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wanaulizaga ya kwamba hata juu sasa unasema mimi niko inaitwa single lady. Anaitwa single mother. Hata mimi ni mtoto wa single mother. Mimi hapa ni mtoto wa single. Si nilikuwa. Kwani mimi ni kale kajoli kalikuwa kanabebwa hivi. Si mimi ni mzee na ako na devu. Baba ya mtu, baba analipa karo. Bwana Yesu apewe sifa. Don't dwell in the past. Wachana hizo mambo. Na hiyo kitu nimehubiria mama yangu ile wakati alikuwa anagojeka, nilimhubiria mwaka mzima mfululizo nikimwambia wewe shida yako ni hapo umekwama. Wewe ni mtumishi wa Bwana lakini umekwama hapo. Nikamwambia toka hii Isaya. Nilikuwa namwambia kila mara nikienda nyumbani, toka hapa. Toka hii. Hebu tuingie 19. Ukitoka hii uone mahali unaingiaga. See, I am doing a new thing. I am doing a new thing. When you wash yourself, wakati unakubali kuoga, unasahau na mambo ya kale. Sasa hapo ndipo Mungu anakuja, anapanga mambo mengine mpya. Haleluya. Lakini ukidwell there in verse 18, hapo ndio unapata ya kwamba tunakuletea ushirika, tunakufanyia hivi, tunakufanyia hivi. Nilikwambia kwamba hata baba yetu, hata vile hiyo anointing yote ako nayo. Kama uko verse 18, my friend, let me tell you the truth. Unajua yeye anaweza kosa kukuambia hivi. Si mimi ni ndugu yenu. Anaweza pewa sifa. Hallelujah. Let me tell you the truth. Kama bado uko 18, hata akumwagie mafuta chupa mzima, this will not come. Bwana asifiwe. Verse 19 will never come unless you wash yourself. Ujikubali. Useme nimekubali ilifanyika. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wengine hata una backslide, sasa unakwama hapo. Haleluya. Kuja uconfess na uachane na hiyo. Na hata wale walikuwa na uende uwaambie nilifanya na nimetoka hapo. I am in another chapter.
Nimefungua ukurasa mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wapendwa, lazima tukubali kutoka kwa hii chapter ya verse 18 tufungue chapter 19, maana here there is a promise of God. There is no promise in chapter 18. Hapa ni kuambia, unaambiwa forget the former things. I am doing a new thing. Now it is spring up. Do you not perceive it? I am making a way in the desert and stream of the wasteland. Naomi akaambia mtoto wake, wash yourself. Sahau na mambo ya kale. Sahau na Mehron na ndugu yake. Sahau hata na huyo mkwe wako mwingine alirudi nyuma. Sahau na hayo mambo. Now we are in another chapter. Oga, ingia kwa bafu. Bwana apewe sifa. Osha hizo, osha ndani ya kichwa yako. Mimi naambia watu ya kwamba do you see computer? Zile kompyuta zinatumika, hata hizi zinatumiwa hapa, zimetengenezwa na mwanadamu na alitumia akili ya mtu kuzitengeneza. Na alipotengeneza, hata hii simu tuko nayo, aliweka ka button ya delete. Na sasa kama hiyo kitu imetengenezwa na kichwa yako, hiyo simu uko nayo imetengenezwa na akili ya kichwa yako, maana ni kichwa iliangaliwa na mwenye alitengeneza akaweka delete. Bwana asifiwe. Why don't you use that button to delete the past thing? Bwana asifiwe. Inua mkono, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie niache mambo ya kale ndio niingie ukurasa mwingine katika jina la Yesu. Changia Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Turudi kwa hiyo Ruth. Hiyo verse tulikuwa tunasoma. Kuna kitu tumeona hapo pengine. Another step tumeona kwamba ukioga jipake mafuta. Turudi hiyo Ruth chapter 3 verse 4. Rudi chapter 3. Inasema wash, hiyo ndio tumeangalia. Number 2, and perfume. Ambia jirani yako jipake mafuta yale yananuka vizuri. Bwana asifiwe. Usioge alafu ukae hapo na mpararo. Haleluya. Unajipaka lotion, unaanza kunukia vizuri. Unajua kuna vile una Bwana asifiwe. Haleluya. Okanuga ta mundu wa Nairobi. Unajua kuna wakati moja tulikuwa tumegogwa na githaa na rafiki yangu. Tukatoka tu hapa Gikomba. Kwao ni Kahuro. Na by the way jana nimeshinda Kahuro na huko kwao. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa na mission huko. So nikamwambia juu kwenu kuna unajua kuna Murang'a chakula sio mingi sana kama Kinangop. Hiyo ni obvious, wacha tuseme ukweli. Kamwambia tuende kwetu. Hiyo ni ukweli. Hata ukienda saa hii pastor uende kwetu, uende saa hii. Mimi naendaga bila kuambia my mother, na nikiingia napata kuna chakula. Juu kwetu haipikagwi ya kukuliwa imalizwe, inapikagwa kula ni baridi, baridi inapunguzagwa na tumbo. Naingiaga napata amepika. Hata kuna siku niliingia nikapata amefuga na kakufuri kengine akana adabu hapo, asina fuguo. Kwanza nikaenda hapo kwa duka nikanunua kufuri mzuri. Hii nikakuja nikachukua kafoko nikakagoga. Si nimenunua ingine mzuri, nikaingia ndani. Kapata amepika kamchere hapo. Na kuna chai kwa thermos. Nikaweka nikakunywa. Na nikakula na nikambakishia, nikaweka chai kikombe nikakunywa. So nikalala kwa kiti, nikachukua simu nikamuuliza, "Kae weko?" Akaniambia sile ukumbuki leo ni Thursday, huwa anaendaga fellowship Thursday. Na haya wacha hii yetu tunakujaga masaa hapa na inatulemea. Hao wanaendaga siku mzima. Fellowship wanaendaga ni kama church. Kuanzia saa 4 wanatoka saa 9. Fellowship. Andũ a gĩcagi nĩguo mathiaga ũcirika. Bwana asifiwe. Hii yetu inatulemeanga na ni majioni tu tumemaliza kazi. So akaniambia kafe, nikamwambia mimi niko kwa nyumba. Akaniuliza na umeingilia wapi? Ndio ajue niko ndani ya nyumba. Nikamwambia hata nimekula mchele na akasema nimejua uko ndani ya nyumba. Nilikuta amepika ka mchele amechanganya na tuminji hivyo. Akajua niko ndani ya nyumba. So alipokuja sasa anakuja na vita, umeharibu kufuli yangu. Si anajua, unajua kila mtu anajua tabia mtoto yake. Nikamwambia nimekununulia mzuri. Hiyo hata nimeitupa. Bwana asifiwe. So sikuwa hapo. Sasa tukiwa na hiyo ndugu ya my friend tukaenda kwetu. Tulikuwa tumegogwa na hiyo gedhaa. Sasa tukiwa Nairobi tulikuwa tunanunua kale karoshon kanaitagwa Limara.
Si mnakumbuka hiyo karoshon hiyo miaka ya 2000 2002 hapo. Saa tukioga tunajipaka hiyo sisi tukiwa na my friend. Tukienda hapo shopping center, kila mtu anatuangalia. Maana tunanukia vizuri. Hatunuki kama watu wa ushago. Tukatembea kwa my auntie anasema, "Munungaga atia ta tuiretu." Bwana asifiwe. Haleluya. So wakati unaoga, si kuoga tu peke yake. Tafuta tu mafuta tuzuri. Jipake mafuta mazuri. Anza kunukia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Naomi akaambia Ruth, ukiingia bafu ukioge, jipake mafuta. Haleluya. Wengine hata ukioga haujipaki mafuta. Watu hawasikii ukinukia vizuri. You cannot attract people. Wakati unaoga vizuri, unajipaka mafuta, unaanza kuvutia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaona wanaanza kukukaribia. Si vile uko mzuri, ni to maguta maraigua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanasikia nini? Tumarashi. Hiyo tumarashi ni kusema unaanza kufanya tabia mzuri. Unaanza kujirekebisha. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaanza kuitanishwa na wewe. Unajua kuna watu tabia zao zinanukanga. Bwana asifiwe. Yaani unaona na mtu anasema, "Ngai, ng'ania ndamwona na ng'ania. Ngai, ucio ni athira mwana. Ucio ni ora." Bwana asifiwe. Ni perfume. Hiyo inanuka vibaya. Unapooga jipake mafuta ambayo inanukia vizuri. Naomi ana advise Ruth kwa sababu, na hii hata tu apply physical. Hata tu apply hata physical. Hata wale watu mko hapa. Au mnajiitaga single mother. Reverend anatuambiaga ya kwamba hakuna mtu anachelewa peke yake. Wewe bora ukubali kuoga na ujipake nini? Jipake tu mafuta tuzuri. Utapata ndugu mwingine amechelewa afutiwe na tumafuta. Na aone toto no tunungage gwakwa nyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Unaweza ni spiritual na physical. Maana utapata mtu mwingine anaomba, anaomba, Bwana, ulisema nitakaa hivyo miaka yangu yote. We oga. Jipake mafuta mazuri. Sababu unaweza omba na hauogi. Hata wasichana, si kuna wasichana pia wako hivyo, lakini si siku hizi wanajaribu. Siku hizi wasichana wamejaribu, lakini hata vijana si unaona wanaoga. Usipooga hautavutia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ilikuwa by the way, usiseme kwani pastor alikuwa anakuja kunifamia. Bwana asifiwe. Hiyo mawe wacha tuiweke chini. Haleluya. So Naomi, wash and perfume yourself. Bwana apewe sifa. Number 2 or number 3 katika tu hiyo, put on your best clothes. Bwana asifiwe. Sasa una imagine mtu ameingia bafu ameoga, najipaka mafuta mazuri, alafu arudishe zile nguo alikuwa nazo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe wapendwa. Lazima uvae vizuri. Lazima ujifundishe kuvaa vile inavyofaa, physical and spiritual. Hii mambo ina apply both. Bwana asifiwe. Sasa kusema ukweli, acha tuongee ukweli. Tuongee fanya nini? Mtu ni kweli umeneemeshwa. Uko na neema mingi, umebeba Mungu mkubwa. Alafu ukikuja hapa kiatu inacheka, inaonekana hii kiatu ilioshwa mara ya mwisho last month. Bwana asifiwe. Wacha nipe mfano na sisi wahubiri. Nikuja na kiatu hapa imejaa baka matope na inaonekana haijakaa vizuri. Nimevaa kitrouser kijeans. Bwana asifiwe. Mimi size yangu ni hapo 35 36. Nikuja na trouser ya 48. So hata kama nimeifunga kama ile Reverend anatuambiaga mfuko inakuja hapa. Sasa kishati unavaa kishati kingine, kinaaguka. Nitawatupia kapicha kingine, trouser ingine nilikuwa navaa, tunaweza vaa watu 10. But by then hiyo ilikuwa fashion. Bwana apewe sifa. Kuna wakati ilikuwaga fashion. Tulikuwa tunashonesha matrosa zinakaa zinafika hivi kubwa. Sasa unakuja na kishati kinakaa. Hata kama unaogea roho anashuka. Watu hawatakupokea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mambo zingine unafaa kuelewa, zingine zina apply physical.